Mimba za mapema na ukeketaji na asilimia 50 nchini, mikakati imewekwa ili kukabiliana na jambo hilo. Zaidi ya vijana 200 wamefunzwa katika warsha ya siku 3 ili kupambana na ukeketaji kama sababu kuu inayohusiana na mimba za mapema ambayo inawaondoa wasichana shuleni. Kikundi cha wanaume cha kupigana na ukeketaji ama kupambana na ukeketaji wakishirikiana na Mtuko wa Kimataifa wa Watoto (UNICEF), Frank Leseketeti mwakilishi wa vijana Samburu wamewashirikisha viongozi kuweka sera na bajeti kwa mahitaji ya vijana.
Tuko hapa Samburu kuongelesha vijana namna wanaweza husishwa katika maswala ya kutengeneza policies na budget advocacy at county level ili tuweze kuhakikisha kwamba counties zimetenga resources katika kupigana vita dhidi ya ukeketaji, mimba za mapema na ndoa za mapema. Kampeni hii ambayo inaitwa Sasa ni Sisi imefadhiliwa na UNICEF Kenya wakishirikiana na Men End FGM na inafanyika katika counties za West Pokot na Samburu County kwa muda wa miezi 6. Kulingana na KDHS report ambayo imetolewa hivi majuzi, takwimu zinaonyesha kwamba rates za FGM katika Kenya zimepungua kutoka asilimia 21 mnamo mwaka 2014 hadi asilimia 15 sasa, ila katika kaunti ya Samburu imepungua kiasi kidogo ikilinganishwa na katika Kenya. Katika Samburu kwa sasa inaripotiwa kwamba asilimia 75.6 ya wasichana na kina mama ambao wako na umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia ukeketaji.
Samburu County, takwimu zinaonyesha kwamba ukeketaji umekithiri mno, ndoa za mapema na mimba ya watoto imezidi. Kwa hiyo sisi kama vijana tukishirikiana na Men End FGM kama shirika kwa ufadhili wa UNICEF Kenya, tunasema sasa ni sisi ambao tunaweza kukataa ukeketaji na mila ambazo ni potovu na zimepitwa na wakati.